Tukwambie baende, baende, baende.
Ndugu mtazamaji, tuliweza kuwatembelea kwa siku ya leo waendeshaji pikipiki kunako mji wa Goma ambao waliweza kuungana pamoja na vijana wanaotayarisha maandamano kwa ajili ya kumkimbiza MONUSCO katika mji wetu.
Siasa zile za Waamerika, siasa za wale wa Faransa, siasa za wale wa Europe, kwa macha si hatuzitaki, sababu tumesha kuchoka, mauaji yamezidi, njaa inakuwa mingi sana. Kazi yao ni kukula tu mali ya Kongo, wako wanabeba kule kwao.
Sababu ya kwanza yenye inaweza leta hasira sana kwa kila mkongomani itakuwa ni hii. MONUSCO ilikuya kama MONUC mwaka 1999. Ilikuwa kama MONUC, ilikuwa ni Mission des Nations Unies au Congo. Bakafanya miaka 3. Kimya ikakuwa. Ikakuwa sasa MONUSCO. Ile MONUSCO ni Mission des Nations Unies pour la stabilisation au Congo. Sasa wakati balikuyaka ni MONUC, balikuyaka mu Mission des Nations Unies au Congo, na kuko groupes armés sita ya barebele mupori zilikuwa sita, njo mission yenye libaletaka. Kwa hiyo leo tunakia fanya bila isha kuwa masantene kule. Sasa alifanya kazi wala amechafula tena kazi? Njo yangu ya kwanza ile ya kusema MONUSCO kabisa ameshindwa kazi, anaweza aende tuone solution nyingine ya kufanya.
Vraiment mie kubwangu niliandika hivi juu ya colère ya MONUSCO. MONUSCO ni miaka 22 bako Kongo, na kazi yao walikuyaka juu ya kuleta amani, nafasi watu wako nakufa walete amani. Me abo banatuambia kama hawana uwezo ya kuweza amani, njo nashi tulipenda tufanye manifestation juu ya kusema ibidi barudie juu kazi imewashinda, na mtu akikatala kwake kama kazi imekushinda shetu rudie. Sasa shie tunawakatala na tunawakatala, tuwapendi tena.
Ambayo imeletea wakongomani hasira. Kuna mmoja wa ule wa MONUSCO ambaye ndiyo tunaita porte parole kwa Kifaransa, amenena neno moya mubaya, anasema ya kwamba wale watu wa M23 wa M23 wamekuwa na vifaa kuliko hata MONUSCO na kuliko hata FARDC. Eske kweli hilo jambo ni ya kweli? Isipokuwa ndiyo siasa yao ya kupenda watugandamize sisi. Alors, kwa hiyo imeletea wakongomani wote hasira, hata kuanzia kwa government wote, sisi wote wakongomani tumeamua ya kwamba MONUSCO aondoke katika hiyo nchi, aende apimeenda tena fanya kazi zake ingine nchi.
Wengi kati yao waliweza kuonesha shughuli za wanaokuwa nazo, malalamiko yao kwa ajili ya kumuondoa MONUSCO katika mji wetu na vifaa vyake vyote. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Denise Kyalwahi.